Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na namshukuru Mungu leo ni siku maalum sana, ni siku njema ambayo tuliisubiria kwa hamu sana ya kuanza mfungo wetu wa siku 40 wa kuitengeneza njia yetu ya mwaka mzima. Tunasoma katika kile kitabu cha Ezra sura ile ya 8, nitaanza mstari wa 21. Maandiko yanasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Tunaona hapa, hii ilikuwa ni safari ya kina Ezra kwenda Yerusalemu kutoka katika ile nchi ya uhamisho, na kuna nyakati ambazo walikuwa wanaiona safari yao, lakini walikuwa wanaona mashaka, wanajua ni safari njema nzuri ya kurudi katika nchi yao, lakini walikuwa wanaona njiani bado hawawezi kukimbia vita, lakini kama Bwana akiwa upande wao, hiyo vita wanaweza wakaikimbia na isionekane kabisa, kwa maana mkono wa Mungu u juu yao wote wamtafutao kuwatendea mema. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa ya kwamba wakimtafuta Bwana watatendewa mema katika ile safari yao, lakini la sivyo safari yao ijapo ilikuwa inaelekea kuzuri, lakini bado kulikuwa kuna vita, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yangeweza kutokea njiani. Kwa walihitaji msaada wa Bwana, na ndivyo ilivyo kwetu siku ya leo. Tunajua kabisa ya kwamba mwaka 2022 ni mwaka mzuri ambao haujawahi tokea, lakini haimaanishi ya kwamba shetani atakuwa amelala na adui atakuwa akitutafuta, kutuwinda, kutuondoa kwenye ile mbaraka wetu, zile ahadi za Bwana. Atapigana tu na sisi, kwa sababu maandiko yanaeleza kwa maana kushindana kwetu, kwamba sisi tuko kwenye mashindano, lakini ashukuriwe Mungu anayetupa ushindi kwa kazi ya msalaba na kwa jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, hawa watu walifunga kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya ndugu zao na watoto wao, lakini kwa ajili ya mali zao. Sasa na sisi tunataka twende tukafunge siku 40 kuitengeneza njia iliyonyoka mbele yetu kwa huu mwaka, kwa ajili yetu sisi, watoto wetu na mali zetu, kazi zetu na mahusiano yetu, ndoa zetu, uchumba na kila kitu. Tutengeneze mwaka ulionyoka ambao adui hawezi akatuchezea. Najua atakuwepo, lakini atatuangalia kwa mbali namna hii. Maandiko yanasema mpinge shetani naye atakaa mbali. Kwa atatuangalia kwa mbali namna hii, kwa sababu tunautengeneza mwaka kwa kufunga, na uhakika kabisa ya kwamba njia iliyonyoka itapatikana kama vile ilivyopatikana kwa hawa kina Ezra walipofunga na kutafuta uso wa Bwana na kuitafuta njia iliyonyoka. Na mimi nakuhakikishia ipo njia iliyonyoka kwako. Nataka niende nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unafunga, na ni mfungo wa masaa 12 tu kwa siku, kwamba ukifika saa 12 utachukua chakula chako utakula, lakini hapa katikati ukijisikia kunywa maji, kwa wale ambao huwa wanaweza kunywa maji, basi unaweza kunywa maji, haizuiliwi wala utakuwa haujaharibu. Lakini pia kuna wengine ambao tukinywa maji ndio tunachafuka zaidi, ndio tunaharibu mambo. Kwa hiyo uko huru pia kutokunywa maji ama kunywa maji, lakini chakula na kitu chochote kitamu hauwezi ukala, kwa sababu mfungo wetu unatueleza hivyo kama Bwana aishivyo na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tupo pamoja kwenye mfungo.
Nimshukuru Mungu kwa maana neema yake ni ajabu. Na kama hujasikiliza yale maombi ya saa 10 usiku, tafadhali naomba ukayasikilize. Kuna kitu kule kinatujenga sana kwenye mfungo wetu huu wa siku 40. Kwa hiyo ninataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako siku ya leo, na neema ya Bwana isikupungukie. Tembee kwenye ushindi katika siku ya leo. Nilikuwa nimeshaziachilia prayer point zetu na nimezituma tayari. Zile prayer point ambazo nimeziachilia na maandiko niliyoyaachilia kwa ajili ya kutupeleka kwenye mfungo wetu huu. Kwa hiyo tuna prayer point 2 na nimeshaachilia na maandiko. Kwa hiyo tutaenda kutafuta uso wa Bwana kwa uweza na nguvu siku ya leo. Nataka wakati wetu tuna vipindi mbalimbali vya maombi, itakuwa ni vyema zaidi kwamba tukawa tuna vipindi vya maombi na kutafuta uso wa Bwana kwa kipindi hiki. Ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza, tutaendelea hivyo. Kwa hiyo prayer point yetu ya kwanza ni utakaso mbele za Mungu kwa toba. Alafu tutasoma kile kitabu cha Danieli sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 19, lakini pia tutasoma Zaburi ya 51 na Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Lakini pia prayer point ya pili ni shukrani kwa Mungu kutuwezesha kuvuka ama kuingia mwaka 2022. Na hiyo shukrani zetu tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 7, Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza hadi wa 5, Zaburi sura ya 106 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo hiyo ni prayer point na nimezituma kwenye zile ibada zetu za Anza Siku na Bwana kwenye magrupu, na utaona kwenye status na sehemu mbalimbali. Bwana kutie nguvu wewe ambaye unafunga, lakini pia unajua yamkini una mtu ana changamoto ya kiafya ama changamoto yoyote ambayo ndani yake anaona atashindwa kufunga, basi tupo pamoja katika roho. Endelea kuwa na utulivu, endelea kuwa na muda wa maombi na vipindi mbalimbali vya maombi ili tutembee katika wingu kwa pamoja. Mungu wangu akubariki. Naomba nitamke neno la baraka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya mwanzo mzuri ambao umeanza pamoja nasi kwa ajili ya mfungo wetu siku ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 40. Asante kwa ajili ya mwongozo wako Roho Mtakatifu na vile ambavyo utatembea nasi kwa neema na rehema. Baba, ninaomba ukamtie nguvu mtumishi wako huyu ambaye yupo kwenye mfungo siku ya leo. Ninaomba Roho Bwana usimwache wala usimpungukie, ukamuimarishe katika jina la Yesu, akasimame sawa sawa. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya hata kila mmoja mmoja ambaye yamkini hayupo kwenye nafasi ya mfungo, lakini tupo naye katika roho, kwa maana ya kuwa na vipindi mbalimbali vya maombi na utulivu wa rohoni. Baba, ninaomba neema yako ikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ajili ya kuikamilisha ibada yetu siku ya leo, ukaituma kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kwenye zile namba ambazo umezoea. Ikiwa hiyo umekosa au umeshindwa ama haupo Tanzania, basi unaweza ukatuma kwenye namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Hizo pia ni namba zangu za kuwasiliana na mimi pia kwa ajili ya chochote. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.